Once again.
Tunaifungua dunia, tunakutana na ndinga. Kuna gari ilikuwa ikiingia humu ndani, alafu kuna mshikaji akawa anashuka kwenye ndinga. Na huyu mwamba huwezi kuamini kwamba anakwenda kwa jina la Jason, na amekuja na nyashi hapa, lakini huwezi kuamini kwamba mlinzi alikuwa akimwambia kwamba mamako yuko ndani. Mshikaji alishtuka kweli. Ah, basi hakuna shida, ngoja niweze kufanya kitu. Pitia mlango wa kule nyuma, mlinzi atakuonesha. Mwamba anahitaji kuweza kuingiza dem ndani kwao, lakini mamake huwaga ni mkali kweli. So mshikaji anahitaji kuweza kumzeveza mamake ili mradi kuweza kuhakikisha kwamba mamake hajui kwamba amekuja na demu hapa. Make sure kwamba unampitisha kule nyuma. Basi mlinzi ilibidi aweze kupewa chochote kitu ili mradi aweze kuficha siri, na madha akawa anashuka hapa na mshikaji akawa anaingia ndani taratibu kwa mlango wa mbele. Oh jamani, mamangu kipenzi, na kupigia dakika 0. Ah, my son. Yes mama, njoo nikuoneshe kitu ambacho nimekifanya kwenye gari yangu. Njoo huku mama. Mshikaji anamtoa mamake kijanja hapa. Michezo hii tumecheza sana. Basi huwezi kuamini ni kwamba binti kwenye mlango wa nyuma akawa na zama zake na mdogo mdogo akawa anapanda juu, lakini huwezi kuamini kwamba dada wa kazi alimuona. Alafu huyu dada wa kazi huwaga anampenda kweli mshikaji, na mshikaji alishawahi kujinjunjia. Cheki ilivyong'aa gari. Gari cheki ilivyong'aa mama, imeng'aa kote, inapendeza. Waosha magari wa sasa hivi wamekuwa mafundi mama, simona gari inavyong'aa kweli mwanangu, hata tairi inang'aa. Mshikaji alikuwa kama vile eti anamuonesha mamake namna ambavyo gari imeng'alishwa na watu wa kaosh. Kiukweli mama wanang'alisha hawa kweli. Madha akawa anasema yes yes, gari imeng'alishwa. Lakini madha alikuwa anashangaa kwamba mtoto wake kumuita kote huku ni kwa sababu ya kuangalia gari ilivyong'aa. Wakati mwingine madha alikuwa ndani na akawa anamuita dada wa kazi hapa kwa sababu kuna kitu alikuwa akihitaji aweze kuletewa. Vipi, mbona umekuwa taratibu wewe? Kwa nini umekuwa mvivu mvivu hivyo? Hapana madam, lakini huwezi kuamini kwamba pale pale kichefchef dada wa kazi akawa amekimbia kaenda kutapika kule. Bishangazi akabaki anashangaa, huyu ana shida gani tena? Alibaki anashangaa binti atakuwa ana nini? Wasiwasi ukawa binti ni lazima atakuwa ana mimba. Binti akawa amerudi kiupole, una shida gani wewe? Una tatizo gani? Au una mimba, si ndio? Wewe ni mjamzito? Ndio, mimi ni mjamzito. Bishangazi akabaki anashangaa, inawezekanaje? Na hiyo mimba ni ya nani? Ni nani ambaye amekupatia hiyo mimba? Bidada akawa anaogopa ogopa kumwambia, sema ni nani ambaye akakupatia hiyo mimba? Anaogopa, ni ngumu sana kuweza kumwambia bosi ni nani ambaye amempatia mimba. Naambia ni nani ambaye amekupatia mimba? Ni Jason mama, ndo mwenye hii mimba. Unasemaje? Yes, ni mimba ya Jason. Acha ujinga, acha upumbavu. Mwanangu hawezi kukupatia mimba wewe. Kweli ni mimba ya Jason, lakini Martha alikuwa ni wa moto kinoma noma. Aligoma mtoto wake hawezi akampatia mimba huyu binti. Kivipi? Kwamba mtoto wake anadate na dada wa kazi. Bidada alikuwa akijitetea, lakini Bishangazi alikuwa elewi. Jason, huwezi kuamini kwamba Bishangazi ilibidi aweze kumuita mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason. Basi mwamba akawa anashuka pale taratibu. Naambia mama kuna shida, njoo hapa. Njoo haraka sana. Basi mshikaji akawa anawaza kwamba mama amegundua kavusha dem nini? Kumbe Martha anamuitia kwa sababu ya mimba. Huyu binti ana mimba. Ongea kila kitu ambacho ulikuwa unakisema. Nina mimba alafu ni ya Jason. We chizi nini? We kichaa, hauna akili timamu. Mimi sijui kufanya chochote na wewe. Alafu huwezi kuwa na mimba yangu hata mara moja. Bila ikabidi asimame. Umeona? Mwanangu hawezi kukupa mimba. Kweli Jason unanikataa? Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi sijui kulala na wewe hata mara moja. Kiukweli mama ni kweli. Hii ni mimba ni ya Jason, amelala na mimi. Hapana, mimi kivipi? Mimi sijui kulala na mwanamke yote tangu nimezaliwa. Mimi mama sijui mapenzi. Okay, hakuna shida. Binti akawa anasema na sio mimi tu, kuna mwanamke mwingine amekuja naye humu ndani. Unasemaje? Acha ujinga wewe, nani na mwanamke humu ndani? Bidada akasema hakuna shida, ngoja nikamtoe. Mshikaji akawa anamzuia, unaenda wapi? Mwache aende akaniletea huyo mwanamke ambaye anasema ameingia humu ndani. Basi bidada akawa anapanda juu pale. Mama, usimwamini huyo mwanamke. Kwa nini unamwamini huyo dada wa kazi? Mshikaji ni kwamba alikuwa akijaribu kuweza kumzuia mama yake asiweze kumwamini huyu dada wa kazi, kwa sababu anajua kwa dada wa kazi ni kweli anaenda kutoka na mtu, kwa sababu ni kweli alikuwa na mwanamke kule ndani. Na huyu ni nani? Mama, huyu mimi simjui. Mimi mwanamke simjui kabisa. Sijui kumuona tangu nimezaliwa. Wewe mwanamke, eti unanijua mimi? Hapana, mimi sikujui. Umekujaje sasa kwenye nyumba yangu? Hata mimi mwenyewe sielewi nimekujaje kujaje. Sema ukweli. Mimi unanijua? Unanijua hata jina? Unanijua hata nilikotokea? Hapana, sielewi chochote. Amekuja naye hapa na alimpitisha kwenye mlango wa nyuma. Yaani mda ule anakutoa nje alikuwa anapitisha ni dem. Martha kabaki anashangaa, hivi una akili timamu wewe? Unaanzaje kumdanganya mamangu? Mwanangu, kweli? Yaani imefikia hatua unanidanganya mpaka mimi? Hapana mama, huyu binti ni ovyo kabisa. Ni kweli mama, mimi sijielewi nimekujaje kujaje hapa. Hata sifahamiani na huyo mwanao. Na sio hilo tu mama, mwanao kwa sasa hivi amepinda.
Sio mapenzi tu, anavuta mpaka ganja, anavuta bangi, anakunywa pombe, milungi na kila kitu. Na kama uamini, naweza nikaenda kukuletea hizo bangi ambazo mwanao anavutaga. Mshikaji akawa anamzuia, mwache, mwache. Mother siku ya leo ndo amekuja kugundua machafu yote ya mtoto wake. Kumbe mtoto wake kamjaza mfanyakazi mimba, na kumbe mtoto wake amekuwa akivusha mademu humu ndani kila itwapo leo. Huwezi kuamini kwamba bidada akawa anatoka na bangi. Bangi si hizi hapa mama. Mama kabaki anashangaa, ndo hizo hapo. Inawezekanaje jamani? Mwanangu hiki nini? Wewe umetolea wapi hivi? Wewe umevikuta wapi? Hivi itakuwa labda anavutaga yeye ganja. Mimi sijaivuta bangi hata siku moja mamangu. Mimi sijawahi. Hivyo vitu mimi sivijui. Huwezi kuamini kama mshikaji aliruka futi 899 elfu laki moja milioni alafu kwa hapa. Kamluka kwamba mimba ya dada wa kazi sio ya kwake, alafu kamluka kwamba sio ameleta demu, alafu pia kaluka na bangi. Mshikaji anajua kuruka kinoma noma. Na Bishangazi ilibidi aweze kumuita rafiki yake, na rafiki yake ni muumini, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na alimuita kwa sababu aweze kumsaidia kuweza kumnyoshea mwanae, kwani mwanae kwa sasa hivi amepinda, yani amepinda, utadhani ile kambale iliyopindishwa. Alikuwa akimwomba huyu Bishangazi aweze kumsaidia. Yeye nadhani alishindwa kumkunja, angali mbichi. Sasa hivi amekuwa mkavu, hana uwezo wa kumkunja tena. Alikuwa akimwomba huyu Bishangazi aweze kumsaidia kuhakikisha kwamba mshikaji ananyoka kwenye mstari. Wala usijali, hapa ndo umefika. Kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu, mwana atakuwa sawa sawia. Usiwe na wasiwasi. Hapa kila kitu kipo sawa. Nisaidie rafiki yangu, na kutegemea kwenye hili. Usijali, yule ni mwanangu pia, sio mtoto wako peke yako, ni wa kwetu wote, so wala usijali. Basi Bishangazi akawa anamshukuru huyu rafiki yake kwa sababu ameahidi kwamba ataweza kumpokea mtoto wake na kuweza kumsaidia. Oh, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine tunamwona mshikaji hapa alikuwa kila zake milungi, ghafla akasikia mlango unagonga, kabidi aweze kuficha pale, na akawa anamfungulia mamake. Karibu karibu karibu. Nini ambacho nakifanya na nini ambacho alikuwa ukifanya humu ndani? Anyway, tuachane na hayo. Rafiki yangu anahitaji kuweza kuondoka na wewe uende ukakae kwake. Wewe si umepinda, umejikuta ni mtoto mtukutu, huko utaenda kunyoka. Kivipi mamani? Unamaanisha nini? Ni lazima uende, ni lazima uende ukakae naye. Ukienda huko akili yako itakaa sawa. Mama, yes of course. Hakuna kitu kingine ambacho naweza nikakusaidia zaidi hicho. Lakini mama, mimi siwezi kuishi sehemu nyingine zaidi hapa. Haijalishi, umetaka utaenda, haujataka utaenda. Mshikaji alikuwa akimwomba madha yake asiweze kumfukuza hapa nyumbani, lakini Bishangazi aligoma. Anahitaji mshikaji aweze kujichenga. Ng'ombe ilimuuma kinoma noma. Akachukua mlungi wake pale mshikaji, akaendelea kuenjoy pale. Oh jamani, hatimaye sasa kipenzi changu, mwanaume ninayempenda anakuja kuishi hapa nyumbani kwetu. Jamani niko happy, jamani najisikia vizuri, jamani nitafurahi kumwona Jason. Huwezi kuamini kwamba hao ndo watoto wa yule rafiki yake na mamake na Jason. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Gloria, alafu huyu mwingine anakwenda kwa jina la Blessing. Ndio watoto wa yule mother. Na huyu hapa Gloria amekuwa akimpenda sana mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason. Na hapa alikuwa happy kweli kwa sababu anajua siku ya leo Jason anafika. Kwani mama wao kawapigia simu, kawaambia waandae msosi kwa sababu anakuja na mgeni. Alafu mgeni mwenyewe ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason. Oh jamani, Gloria alikuwa wapi jamani? Najisikia raha, raha. Hatimaye sasa naenda kuwa karibu na crush wangu. Alafu kaka anajichenga taratibu pale. Kanampenda mshikaji mbaya mbovu, kanampenda kinoma noma. Na mshikaji alitimba mpaka ndani. Karibu sana, karibu mwanangu, hapa ndo umefika. Nyumba hii ni nyumba ya maombi tu. Yaani kwenye hii nyumba ni kusifu, kuabudu na kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Hapa sijui masuala ya pombe pombe ni kitu ambacho huji kukipata kamwe. Lakini hizo haki bana. Unasemaje? Unasema sio haki? Mwamba alikuwa akisonyasonya tu kwa sababu hajapenda kuwa hapa. Sikia nikwambie kitu kimoja, hii nyumba ina masharti. Sharti la kwanza, uruhusiwi kuvuta bangi. Uruhusiwi kuvuta bangi yoyote, wala sijui makaratasi, sijui chochote, uruhusiwi kuvuta. Sharti la pili, uruhusiwi kunywa pombe, uruhusiwi kufanya jambo lolote. Na sharti la tatu, siruhusu mademu humu ndani. Na humu ndani kuna wanangu, usije ukawagusa, usije hata kufanya kitu kibaya, usije ukajaribu. Alafu kwenye nyumba ni maombi tu, kufunga na kuomba ndo kitu ambacho kinaendelea kwenye nyumba mpaka ubadilike. Nadhani umenielewa. Na sharti la mwisho, sharti la mwisho lizingatie kuliko masharti yote. Nasikia vijana wa sasa hivi mnakuaga mashoga. Usije ukajaribu kuleta hata mwanaume humu ndani. Maana mnajifanyaga mnaleta wanaume alafu kumbe mna mapenzi ya jinsia moja. Haya, kwenda ndani, mshikaji anaenda stop.
Nini hicho mtoto wa kiume unavaa eleni? Kivipi yani sikuelewi. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi akawa anamchomoa mshikaji eleni pale. Niache bana, unaniumiza. Toa matakataka. Toa toa toa. Leta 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 leta. Basi mshikaji akawa anatoa, akawa anampatia. Bishangazi hahitaji utani hata kidogo, alafu akawa anazikemea katika jina la Yesu. Fire! Fire! Ish, uchafu jamani, ushetani huo, ushetani, ushetani utoa. Mshikaji akaona, hapa nimeingia cha kike. Mshikaji akawa anajichenga. Hapa umeakanyaga kijana wangu. Mapepo yote hayo yatakutoka. Fire, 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 fire. Bishangazi hapa ni maombi. Hacheki na yoyote. Mshikaji basi alipewa chumba hiki. Na huwezi kuamini kwamba kabla ya Gloria kakatimbo jamani wao Jason. Nimefurahi kukuona Jason jamani. Karibu tena kwetu eh? Na uwe na amani Jason. Unadhani hata mimi nina amani? Sijisikii vizuri kabisa kuwa hapa. Lakini usijali, kupitia mimi utajisikia vizuri. Chochote ambacho utakihitaji niambie. Wewe usisite kuniambia chochote ambacho utakihitaji. Kwa kanamaanisha hata minjunju mshikaji akihitaji katampatia, labda mshikaji ashindwe tu kujiongeza. Jamani nimefurahi kukuona. Alafu kaka anajichenga. Kasiingie kwenye chumba cha Mtanzania, eti kameingia kwenye chumba cha mshikaji alafu kanatoka kazima. Kamekutana na mstaarabu. Wakati mwingine mwamba alikuwa amelala hapa, ilikuwa ni saa 10 usiku hivyo. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi akaja kumwamsha. Amka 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 amka, muda wa kuamka au muda wa maombi. Mshikaji anabaki anashangaa, eti usiku wa saa 10 eti muda wa maombi, muda wa maombi, alafu sale zako ni hizi hapa. Hapa ni sale tu. Mshikaji kapagawa. Kiukweli mimi sitaki. Unasemaje wewe? Hapo umetaka hujataka ni maombi. Lazima uombe. Yaani hapa unalazimishwa, umetaka hujataka, ni lazima uombe. Yaani eti kujiamlia mlia. Hapa hakuna kitu. Mshikaji alikuwa anakasirika kwa sababu kwao alikuwa analala muda ambao anataka. Bishangazi sikaona kibeliti. Kimechi nimekiona. Kimechi maana yake kiberiti. Kwa umeficha kimechi humu ndani unavutia bangi, si ndio? Amna, ni kiberiti changu tu nilikiweka hapa. Unaona mimi mjinga, si ndio? Alafu hii hapa naona ndio naitumia kupulizia. Ukishavuta maganja ndio napulizia. Unadhani sielewi? Naelewa mimi pumbavu wewe. Niambie umeweka wapi? Huwezi kuamini kwamba Bishangazi akaanza kutafuta ganja mshikaji, kaziweka wapi? Mimi sina bangi, usinitanie. Mimi najua kila kitu, mimi ni mtu mzima. Najua humu ndani kuna ganja. Hamna ganja yoyote, mimi sivuti bangi. Lazima utakuwa umeficha huko juu. Hapana, mimi sivuti bangi. Lakini Bishangazi huwezi kuamini kwamba haelewi. Akawa analukia lakini afiki utadondoka bana, mimi sijaweka bangi huko. Unaona mimi mjinga? Mwenyezi Mungu kanionyesha kwamba pale juu kuna bangi. Basi Bishangazi kaweka kiti pale. Naenda kuchukua bangi yako. Wewe si utaona ndio ujue kwamba nguvu ya Mungu inafanya kazi. Kaangalia angalia, kanasa kichupa cha bangi. Nimenyaka. Ndo michezo yako, si ndio? Amna, kiukweli utaeleza leo. Hii bangi umeitoa wapi? Wewe unajikuta kidume, unajikuta mwanaume, hapa umeshindikana. Na hii ni nini? Hii ni nini? Huwezi kuamini kwamba alimkaba mshikaji. Hii ni nini? Iki kamwe hakiruhusiwi kwenye nyumba yangu. Usije ukajaribu. Bishangazi ana roho mbaya huyu. Yana ana roho mbaya. Hii barabara. Basi bana, huwezi kuamini kwamba time ya chachi ilifika. Ubishangazi bana ana kanisa lake. Na ili kanisa lake linafanyikiaga hapa hapa nyumbani kwake. Waumini wanakuja, wanasali alafu then wanaondoka. Ilikuwa ni furaha kubwa, wanaenjoy, ni kusifu tu. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza, unaweza. Mshikaji anasali ni kwamba anaimba tu lakini hapendi, sio vitu vyake. Na huwezi kuamini kwamba alimpigia mamake. Mama, kiukweli mimi maisha hapa mimi sitaki. Yaani kila siku ni kufunga mara masaa 12, mara masaa 24. Mama utanikuta nimekufa na njaa. Haya ni usu hayo. Ni lazima uhakikishe kwamba unabadilika ndio utarudi hapa. Na utahakikisha kwamba unakaa hapo kwa miezi 3 mpaka ubadilike. Alafu mother akakata simu. Mshikaji alikasirika, yani alikasirika kinoma noma. Ana hasira kwa sababu mother yake anamkela kweli. Kwa nini wamlete hapa? Hapa ni kama jehanamu kwa upande wake. Anateseka kweli, alikuwa na hasira mbaya mbovu. Na dada anakwenda kwa jina la Blessing, akawa anamfuata. Vipi, kuna shida? Shida ni nyumba yenu. Hapa kwenu ndo shida. Mamako ana matatizo gani? Yaani jana tumefunga masaa 12, eti leo masaa 24. Huo si uchawi, mnataka kuniua na njaa. Nani mchawi? Unasemaje mamangu ni mchawi? Mamako ni mchawi ndio. Hawezi akawa anatufanya sisi tunashinda na njaa. Masaa 24. Masaa 24 yote hayo. Wewe kuweza, wewe unaweza. Sisi ndo tumezoea hivyo. Ni lazima ubadilike. Siwezi kubadilika. Kama kubadilika kwenye ndo huku, mimi siwezi. Hamwezi mkawa mnanishindisha na njaa alafu mshikaji akawa anajichenga.
Mwamba alikasirika kinoma noma, yani alikasirika hii barabara. Anafika chumbani kwake anakutana na Gloria. Kama wanamuandama hivi, na nini ambacho kimekuleta hapa? Kwa mpole, niwe mpole kivipi wakati umekaa kwenye kitanda changu alafu dadako ananikela, mamako ndo vile vile, mnanishindisha na njaa mimi. Mimi kwetu nimezoea kula na enjoy. Tulia, kuwa mpole. Nina zawadi kubwa sana nimekuletea. Inatokea uwe mpole bana. Nimekuletea msosi. Huwezi kuamini kwamba kabidada ka Gloria kanampenda mshikaji. Leo ni siku ya kufunga masaa 24, lakini kamemwandalia mshikaji chakula. Ila kenye kamefunga. Kamemwandalia mshikaji chakula kwa sababu kanampenda kweli. Kula taratibu, enjoy, lakini nilikuwa naomba uwe makini, hakikisha kwamba mama asijue kwamba hii chakula kimekuja humu ndani. Akijua ataniua. Naomba kwenye kesi hiyo usinihusishe. Akikufuma fanya kama vile hujui ni nani ambaye amekuletea iko chakula. Basi mshikaji akawa anakamia, alafu bidada akawa anajichenga, akawa anamwacha mshikaji pale akaendelea kula. Basi mshikaji alikifakamia kile chakula barabara, lakini huwezi kuamini kwamba hata masaa mawili ya kutima mshikaji akasikia kuna mtu anaingia, nenda alificha chakula pale, alafu then kaficha na sahani pale. Nasikia vitu. Nini ambacho kinaendelea? Nasikia harufu ya msosi humu ndani, alafu ni wali, alafu nasikia harufu ya tambi, nasikia harufu ya mayai, amna, itakuwa inatoka nje. Nasikia harufu mpaka ya vijiko humu ndani. Hapana, kuna watu huko nje wanapika, ndo maana harufu inakuja humu ndani, na wameanza kupika tangu asubuhi, na wanapika hao mama, wanapika kweli hao watu, ndo harufu inapitia hapa. Hata so mimi wewe ukijaribu kula chakula na siku ya mfungo utakuja kunilaumu, utakuja kunilaumu hata mara moja kitu ambacho nitakufanyia. Alafu Bishangazi akawa anajichenga, hana masiala, anahakikisha kwamba kila mtu ni lazima afunge. Mshikaji akasema kazi ninayo. Basi bana, wakati mwingine Bishangazi alikuwa akitupa maji ya baraka hapa ndani, lakini wakati anatupa maji ya baraka kuna kitu akawa amesikia, akasikia kama kuna mtu anaimba hivi. Mbona kama nasikia nyimbo za kidunia kwenye nyumba yangu? Kuna mtu anaimba nini? Huwezi kuamini kwamba Bishangazi kabidi azame ndani, anakuta mwamba ni anaimba nyashi na nyashi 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 nyashi kwenye nyumba yangu. Kiboko, unaimba nini kwenye nyumba yangu? Yaani kwenye nyumba yangu unaimba nyashi, si ndio? Si nilikwambia kwenye hii nyumba sihitaji nyimbo za kidunia. Zamani kiboko, huwezi kuamini ni kwamba Bishangazi alianza kumtembezea mtimbo mshikaji. Kwa nini naimba nyimbo za nyashi, nyimbo za matusi, nyimbo ambazo zinamwabudu shetani? Leo ni lazima ueleze ni kwa nini unaimba nyimbo hizi kwenye nyumba yangu. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi alikuwa na masiara hata kidogo. Alimtembezea mtimbo mshikaji wa kufa mtu. Imba tena, godi na godi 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 na godi. Yaani unamtaja Mungu kwenye nyimbo za kishetani. Naua leo. Naua, naua, ye. Yaani unaimba nyashi, nyimbo za nyashi unachanganya na jina la Mungu. Mwamba alitembezwa mtimbo wa kufa mtu. Ni viboko tu. Wakati mwingine tunamuona Blessing hapa. Taratibu alikuwa akiosha zake vyombo mdogo mdogo, na muda si mrefu mshikaji ambaye anaitwa Jason akawa anatimba. Nakuona unaosha vyombo. Ya, nakuona unaosha vyombo. Pia kuna kitu nilikuwa nahitaji tuweze kuzungumza Blessing, lakini mdada alisema hapana. Mimi hakuna kitu ambacho naweza nikazungumza na mtu kama wewe, mtu ambaye unavuta bangi, unakunywa na pombe. Oh, wow. Kwa mama yako kakwambia kila kitu kuhusu mimi, si ndio? Kwani kuna mtu ajui? Kila mtu anajua kila kitu kukuhusu wewe. Mshikaji akamwambia hakuna shida. Sikia nikwambie kitu kimoja, unahitajika kubadilika. Hutakiwi kuwa na tabia kama hizo. Mamangu amekuleta hapa ili mradi uweze kubadilika. Vipi? Nikibadilika unaweza kuwa na mimi? Ndio kabaki anashangaa, yani kuwa na wewe kivipi? Yani kuwa na mahusiano na wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Amna, mimi nikibadilika natamani niwe na mwanamke mstaarabu kama wewe, mwanamke ambaye unajitambua. Alafu mshikaji akawa anamsaidia kuosha vyombo. Basi bana, wakati mwingine bidada alikuwa akishona nguo hapa, mshikaji akamfuata tena. Unajua mwamba kuna namna anajikuta kwa sasa hivi anampenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Blessing. Akawa anamsaidia kukunja kunja nguo taratibu. Na akawa anamwambia Blessing, kuna kitu nilihitaji kuweza kukwambia, nilikuwa naomba unisikilize. Bidada akasema ehe, niambie. Unajua mimi ghafla Gloria akafika hapa. Jason, nilikuwa nakutafuta kumbe uko hapa. Yes, nakuomba mara moja tuweze kuzungumza jambo. Basi Gloria akamchukua mshikaji hapa. Kuna zawadi alikuwa amemwandalia mwamba, basi kamvuta mpaka ndani. Talala, nimekuletea zawadi. Basi mshikaji akawa ameipokea zawadi. Ilikuwa ni zawadi ya cheni. Mshikaji kafungua akakuta cheni. Kiukweli Jason, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana Jason. Oh, basi hakuna shida. Yeah, nakupenda. Nakupenda mno. Hata mimi pia nakupenda. Oh jamani, asante. Basi kaka akamkumbatia mshikaji kwa furaha kubwa, lakini mshikaji hana mudi nako hata kidogo. Nakupenda Kama dadangu tu. Yaani kama dada ndo nakupenda hivyo. Bro kabaki anashangaa. Kivipi? Inawezekanaje? Mshikaji ndo hivyo anampenda kama dada, kadogo kangu kazuri. Asante kwa zawadi yako. Alafu mshikaji kaenda kaitupia zawadi kwenye kabati pale. Asante sana kwa zawadi yako. Asante. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Kabidada akakupenda hata kidogo. Kalilia. Yaani kalilia kinoma noma eti mshikaji anakapenda kama dada na kaka. Akakupenda hata mara moja kwa sababu ni mwanaume ambaye kanampenda hiki noma noma. Basi bana, wakati mwingine tunamwona bidada hapa na mshikaji alimfuata. Unajua mwamba kama kawaida ni kwamba anampenda mtoto wa kike. Vipi, nini ambacho kimekuleta tena? Mshikaji kaja tena, anachokitaka ni anahitaji mahusiano na mtoto wa kike. Basi akamsogelea bidada, alafu then akawa anakaa hapa. Sasa hivi nimebadilika, vipi unaweza kunipenda? Hapana, siwezi kukupenda. Kwa nini usinipende? Mimi nakupenda ati. Usiwe hivyo Blessing. Mimi nakupenda kiukweli. Natamani kuwa na mahusiano na wewe. Bidada anacheka. Wewe unipende mimi ambaye nasikia huko kwenu ulikuwa unavusha mademu kama wote, lakini hao ni mademu. Mimi mwanamke ambaye nampenda ni wewe, niko radhi kabisa, nitakuoa. Bidada ni anacheka tu kwa sababu hamwamini mshikaji hata kidogo. Nakupenda kweli Blessing, niko serious na hichi ambacho ninakizungumza na najua naona nipenda. Usizuie hisia zako kwangu, niruhusu nikupende, niruhusu nikuoneshe upendo wangu. Eti mtoto mzuri kipotabo wangu. Bidada anatabasamu na anampenda mshikaji. Kwa hivyo ndo inavyokuwa kama kaka na dada, si ndio? Mimi uliniambia kwamba unaniheshimu kama dada. Alafu bidada akawa anajichenga, akupenda hata kidogo Gloria hiki ambacho kinaendelea. Amegundua kwamba mshikaji anampenda sana dada yake. Mimi nadhani hatuna muda tena hapa, baadaye tutazungumza. Basi nifikirie hilo. Mshikaji anampenda sana bidada ambaye anakwenda kwa jina la Blessing. Na time ya maombi ilifika. Wakati wa kuomba, huwezi kuamini kwamba kabidada Kagoli kakamwambia mama, kuna kitu nataka niseme. Kitu gani unahitaji kusema? Kuna jambo linaendelea. Tena ni jambo kubwa sana kati ya dada yangu pamoja na Jason. Akabaki anashangaa. Nini ambacho kinaendelea kati ya wawili? Wananipinga sana mimi. Wananipinga muda wote. Aliogopa kusema ukweli kwamba hawa wawili wamekuwa na mahusiano kwa sasa hivi kwa sababu dadake alimkata jicho kinoma noma. Wananipinga muda wote, mimi nikisema Jason wao anafunga masaa 24, afungi kama inavyotakiwa. Ndio kitu cha kuniambia hicho. Yaani tuko kwenye maombi afu naanza kuzungumza vitu vya kipuzi. Mkelele, ukiwa na jambo la maana ndo ukatishage maombi. Basi maombi yaliendelea pale, lakini mshikaji hakupenda kitu ambacho Glory alitaka kusema. Siku ile mshikaji alikuwa akiwasiliana na mtu ambaye alikuwa akimuuzia madawa ya kulevya pamoja na bangi, na huyo mshikaji aliweza kumshauri kwamba kuna uwezekano wa mshikaji kuweza kuweka bangi kwenye chakula. Kwa maana hiyo anaweza kumuuzia mshikaji bangi alafu akaitia kwenye chakula. Basi mshikaji akasema no problem, hakuna shida. Rafiki yake aliweza kumshauri kwamba ukiweka kwenye chakula fresh tu na unapata flavor ile ile ambayo ulikuwa ukiipata ukivuta. Na huwezi kuamini kwamba siku leo mshikaji alianza kuandaa dish. Alianza kuandaa msosi wa kufa mtu. Mzee wa manjuma tii, mzee wa kupika, katupia viungo vyote kama kawaida na anapika kwa mbwembwe ibarabara. Baada ya kuweka viungo vyote ndo akawa anatia bangi pale. Kaweka hii hainitoshi, ngoja kwanza. Dumbukiza yote hapo picha lolo. Mshikaji leo msosi anajua leo nitaenjoy. Na msosi alikuwa akipika kwa ajili yake tu. Basi akawa anaenda zake chumbani asubiri msosi uive. Lakini ile ametoka, huwezi kuamini kwamba Gloria akatimba jikoni kuangalia. Msosi jamani unanukia. Lazima nile msosi mtamu leo. Na huwezi kuamini kwamba Gloria alipakua alafu akawa anakula. Sijaona chakula kitamu kama hichi. Na muda si mrefu Bishangazi na Gloria walikuwa wakitoka. Jamani hiki chakula ni kitamu. Leo hiki chakula ngoja nikawapakulie na ninyi muweze kuenjoy. Siku ile ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ya ibada. Kwa kila mtu alikuwa amejiandaa. Bidada ambaye anaitwa Gloria ilibidi aweze kuwapakulia chakula ili mradi waweze kula. Na walipakua chakula chote ambacho mshikaji alikuwa amepika na wakaanza kula pale taratibu. Bishangazi kula msosi. Kaona msosi mbona ni mtamu. Huwezi kuamini ni kwamba wakaanza kukamia ule msosi. Waliula bila kugundua kwamba msosi una bangi. Ganja inaga adabu. Bishangazi anasema kila ni kila, mbona nahisi njaa zaidi. Ngoja nile nikamie msosi. Na mshikaji katimba. Jamani, hiki chakula mnachokula ndo kile chenye nilikuwa nimepika mimi. Yes, kwani kuna tatizo, kuna shida, si tu kila chakula ambacho umekipika wewe. Jamani msile hicho chakula. Kwa nini tusile? Kina nini hiki chakula? Jamani, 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 kwa nini mnakula chakula changu mimi nilikiandaa kwa ajili yangu? Ndio hivyo tunakula sisi. Mshikaji akasema hapa kweli mbaya. Hiki chakula kilikuwa kwa ajili yangu tu na sio kwa ajili ya mtu yoyote. Kaandaa kingine, kapika kingine kama ikiwa si fundi wa kupika. Ai, mshikaji alichanganyikiwa, akajua leo ni msala. Hawa wanakula bangi hawa.
Wanakula ganja, alafu ukumbuke hawajui kuvuta bangi wala hawajui nini maana ya bangi wala hawajui kutumia madawa yoyote. Kwa hiyo ni lazima itawaletea madhara makubwa. Kinoma noma. Time ya chachi ilifika wewe. Bishangazi kala bangi na watoto wake wamekula bangi. Oya, hapo kanisani. Anamudi mara 70 yake mara 99,000. Ni anarudi tu, humu tu, humu tu. Yeye mpaka viuno. Bidada ndo huyo. Huku huwezi kuamini kwamba Gloria ni miuno tu. Mpaka kila mtu anabaki anashangaa. Mpige kinanda anashangaa. Bidada ni mizunguko, yani kama vile anajiona Malkia Elizabeth. Kila mtu humu humu wanajimwaga tu, wanajitupa. Bishangazi ni mauno, bidada ni miuno, Gloria ndo usiseme. Mshikaji akasema nimeakanyaga leo. Waumini ni wanashangaa tu. Watoto wa mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa, lakini huwezi kuamini kwamba amewasha moto. Si akashikilia na maiki, si akaanza kuimba ile nyimbo ya Nyashi. Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Waumini wakabaki wanashangaa, hiki nini tena? Nini kime happen? Mpiga drum akaacha kupiga drum, anashangaa. Bidadani anarudi, anakatika, hata mziki ukizima wao wanaendelea kucheza tu. Mshikaji akasema nimekuisha, nimekwisha. Waumini ni wanarekodi tu. Bishangazi nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Mwamba aliwekwa kitako. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona kijana kama wewe. We kijana umenishinda. Umeniaibisha sana leo. Nimeonekana mpumbavu mimi. Kweli ulikuwa unaimba tena ile nyimbo ambayo ina trend kwenye TikTok, unasema nyashi na nyashi, alafu unatupa viuno mpaka mimi ulikuwa ukinikatikia na ukawa unamwaga mpaka lazi. Ulimwaga mpaka lazi na niliona ulikuwa umevaa shanga. Jamani, nimekwisha, nimekwisha. Instagram yote imeniona jamani, TikTok wote wameniona. Nimekwisha. Jamani, nimekwisha. Jamani wa Jason, umejua kuniadhibu. Mshikaji alikuwa akiomba radhi, lakini unadhani kuna mtu atamsamehe? Eyo, eyo, akawa anajichenga kwa hiki ambacho umekifanya. Hata Mungu hawezi kukusamehe. Hakuna mtu ambaye anaweza kukusamehe kwa sababu umefanya makosa makubwa. Shetani mkubwa kwenye kichwa chako huko kuna shetani. Wewe ni zaidi ya shetani. Hata shetani nadhani hawezi kufanya kitu kama hicho. Inabidi uondoke kwenye nyumba yetu. Hapana, hawezi kuondoka. Kabidada Glory ndo alikuwa akimtetea. Na unamtetea kwa sababu gani? Lazima aondoke, huyu ni shetani. Alafu bidada akamwangalia mshikaji kikatili. Naomba unisamehe. Kamuombe samaha Mungu wako, shetani mkubwa. Alafu bidada akawa anajichenga. Wakati mwingine bidada alikuwa akipika hapa, mshikaji alimfuata, amemkosea, amemkosea kweli bidada pamoja na familia yake nzima. Tafadhali, nilikuwa naomba mnisamehe. Sikukusudia kuweza kufanya vile. Sikufanya kwa makusudi, na kile chakula sikuandalia nyinyi. Naombeni mnisamehe. Lakini bidada akamwambia jiombe msamaha wewe mwenyewe. Alafu akawa anajichenga. Ilikuwa ni huzuni, lakini Gloria hata mshikaji akosee vipi, yeye anamsamehe. Mimi nimekusamehe kwa upande wangu, sina kinyongo tena na wewe. Na anamsamehe kwa sababu anampenda sana mshikaji ambaye anakutoka jina la Jason. Nimekusamehe Jason. Okay, hakuna shida. Mshikaji ajali, yani katika watu hawajali huyo hapa. Anamjali bidada Blessing pamoja na mama yake. Hao ndo akimsamehe ataona msamaha umepita. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alichokifanya ikabidi ajirekebishe, awe mtu safi, aokoke. Akaona hii ndo itakuwa njia bora yeye kuweza kusamehewa na familia yake pamoja na Mungu wake. Alikuwa akisoma vitabu muda wote, anafunga na anaomba. Mshikaji huwezi kuamini kwamba sio yule wa zamani, kwa sasa ni mpya, ameokoka. Alikuja kupiga magoti kumwomba msamaha Bishangazi. Najua nimekukosea, nimekuwa nikimwomba msamaha Mwenyezi Mungu kila itwapo leo, na kwa sasa hivi nimebadilika. Kupitia hili nimejifunza. Tafadhali mama, naomba unisamehe, naomba unisamehe, kwani hata mimi nashindwa kabisa kujisamehe kwa kile ambacho nilikifanya. Wewe pekee ndo unaweza ukanifanya kwa sasa hivi nikawa mtu safi. Naona aibu kila nikiwa karibu na Mungu, kila nikiwa mbele ya Mungu kumwomba mahitaji yangu, naona aibu kwa sababu mimi ni mkosaji. Hakika umekosea sana, tena sana, lakini vitabu vya dini vinazungumza kwamba tusamehe 7 mara 70. Mimi nimeachilia hilo. Kama Mwenyezi Mungu anaweza kutusamehe na tunamkosea mara nyingi, kwa nini ili moja nishindwe kukusamehe? Huwezi kuamini kwamba Bishangazi alimsamehe mshikaji na mshikaji alikuwa akimshukuru. Kama Bishangazi amemsamehe watoto wake ni wakina nani? Hey, Mungu shuka, huyu kijana msamehe. Eloi Eloi. Huwezi kuamini kwamba mshikaji sasa hivi ni mtu safi, ni mtu poa. Anasoma muda wote na mtoto wa kike vitabu, wanasoma mabibilia. Kwa sasa hivi mshikaji ni mtu safi barabara. Na siku leo mamake alikuja kumuona. Kwa sasa hivi mtoto wako amekuwa mcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Madha hakuamini mtoto wake amebadilika. Hakuamini. Mama, Nimebadilika sasa hivi. Basi Martha akawa anamkumbatia pale. Ni furaha kubwa. Hakuna kitu mzazi anakipenda kama kumuona mtoto wake akipita kwenye njia iliyo njema. Hatimaye sasa mtoto wako amenyoka. Basi wakawa wanakumbatiana pale. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Na siku ile Bishangazi alikuwa amekuja kumchukua mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason. Kama kabadilika, hana haja ya kuendelea kukaa hapa. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, ilikuwa ni furaha kubwa barabara. Natakiwa kuondoka, lakini nawaza nitakuachaje peke yako? Ila ukihitaji nisiondoke pia siwezi kuondoka. Kikubwa tu niambie unanipenda. Ukiniambia unanipenda, mimi siwezi kuondoka kabisa. Unadhani bidada atashindwa kumwambia mshikaji anampenda? Kiukweli hata mimi mwenyewe nakupenda. Bidada huwezi kuamini kwamba hakuhitaji mshikaji aondoke akamwambia anampenda. Na mwamba alikuja kuaga, jamani wazazi, mimi siondoki mama. Mimi nabaki hapa hapa. Nahitaji kubaki hapa kwa sababu nataka niendelee kuweka ukaribu na mahusiano mazuri mimi pamoja na Mungu. Alitaka aseme pamoja na Blessing, lakini Blessing akamweka akasema pamoja na Mungu, Yesu pamoja na Mungu. Umeona? Mtoto amechange nao. Amekuwa mpya. Ni mtoto wa Mungu kwa sasa hivi. Mwache tu abaki. Amependa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu mudoti. Lakini Bijanga akawa na wasiwasi kwamba hapa katikati ya wawili kuna mapenzi ndani yake. Lakini huwezi kuamini, alimruhusu mtoto wake aweze kubaki hapa. Basi mshikaji akawa anamshukuru mama yake pale. Huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Na mshikaji alikuja kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Blessing, na wakaja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume wakamuita Genius. Na huyo mtoto wa kiume alikuwa mchungaji. Na huu ndo mwisho wa picha yetu. Kwa wale maono ishali pamoja na matangazo, namba ni hizo hapo. Mimi ni Genius sauti ya Ham na Ng'ata, yani Genius sauti ya Simba.